Karibu sana kupitia Mandai TV. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, sehemu pekee ambapo unapata elimu ya kina. Hapa nazungumzia ujasiriamali na watu wanaofanya vizuri. Sisi tunawatafuta na kujua kitu ambacho wanacho, walianzaje, nani aliwashawishi kuwa na hicho kitu na wanafanyaje, ili watu wengine wakitaka kuiga wawe kama wao. Na kiongozi wako na mtu ambaye anaongozaga jahazi hili naitwa Sigifridi Kiawike, na leo nimemtembelea mmoja ya mtu maarufu sana. Ukiingia hapa Gongo la Mboto basi anasifika kwa kina sana, anaitwa Elisha. Nataka nipige naye story mbili tatu na kujua yeye imekuwaje mpaka sasa hivi biashara zimekuwa zinaenda kama kawaida licha ya watu kuona kama uchumi unasumbua hivi. Kwanza habari yako mkuu?
Aha, salama nakwaje kaka?
Safi. Kwa majina yako kamili, maana mimi nimetambulisha tu kwamba Elisha, wanakuita nani?
Wananiita Elisha au kipendo unaweza ukaniita Elisha Masuti.
Na nataka tuanze tu historia fupi, ilikuwaje mpaka Elisha akaingia kwenye hii sekta ya suti?
Kidogo ni changamoto sana maana nikijaribu kusimulia jinsi nilivyotoka, kwa kweli safari ndefu, kuna changamoto katikati nini kibao tu, ningeomba nikuelezee kwa ufupi.
Yes.
Mwanzoni nilifika kama kijana mdogo hapa Gongo la Mboto, nikawa nimeanza kuajiriwa kama mimi. Nikaanza kuajiriwa ndani ya mwaka mmoja nilikuwa nishapata ofisi ya kwanza. Kaendelea nikaendelea sasa hivi na ofisi ya kwanza ambayo inaitwa Elishadai na ofisi ya pili ambayo inaitwa Elisha Masuti yenyewe.
Na kitu gani ambacho kikakuvutia ukaingia moja kwa moja kwenye hiki na usifanye kitu kingine?
Kwa kweli kazi tangu utoto naipenda sana. Naipenda sana na kuanzia kijijini. Tuseme ufundi tangu nimalize darasa la saba nilianza kushona. Nikashona we kwa hadi kufikia hapa.
Kwa ulishona kwenye ofisi gani labda?
Nilianza kujifunza hafu mwisho wake kwa kijijini nikaanza kufungua ofisi yangu kadogo hadi nikatoka kule nikaja huku huku nikaanza kuajiriwa, ndo changamoto hadi ikapitia pitia nikaanza kufungua na ofisi yangu.
Na kutoka kijijini, nataka tujue historia kutoka kijijini mpaka kuja hapa mjini, changamoto ilikuwa wapi na kuendo vitu kama hivyo.
Changamoto ambayo ilikuwepo ni kutoka kijijini ambao nilitoka kule sina hata mtaji wala sina chochote. Ambao nilikuja huku na nilikuwa na kisimu kidogo, nilipofika kisimu kidogo chenyewe huku betri iliharibika. Kwa nikawa naishi huku bila cha simu wala cha nini. Kwa sina mtaji wote, nikawa nazunguka kwa mafundi wenzangu naulizia kazi. Nilipopata kazi tu ndo nikasema hapa ni sehemu ya kutulia. Nikakomaa nikadunduiza kidogo kidogo mpaka sasa nikapata hela ya kufungua ofisi yangu ndo nikafungua.
Na ofisi yako ya kwanza ukiwa Dar es Salaam ulikuwa unafanya kwa nani kwanza kwenye kugangaganga ya maisha?
Ofisi yangu ya kwanza nilianzia Chorada. Chorada nikatoka pale nikaja Bwera, hiyo kwenye ofisi ya pili. Ofisi ya tatu ambayo ilinitoa ndo ilikuwa ya hapa hapa Gongo la Mboto, jamaa anaitwa Shalom. Ndo kushaanza kupiga piga hapo hadi ndo nikatoka hapo.
Historia ni ndefu na ni nzuri. Sasa kwa upande baada ya kutoka na kuanzisha, kipi ambacho ulichoanza nacho katika ofisi yako kipindi umeanza tu ofisi ya kwanza?
Ofisi hapa kwanza nilianza na cherehani moja. Nilikuja na cherehani moja mimi nikiwa peke yangu kama mimi. Nikaanza na cherehani moja, kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nikaongeza cherehani mbili, hivyo hivyo cherehani ya tatu mpaka sasa zipo zimepangana kama unavyoona.
Na je, watu ambao walikuwa wamefanya kazi na wewe hapo kipindi cha nyuma walikuwa wanakuchukuliaje kwa hii hatua ambayo ulianza kuipiga?
Kwa hatua ambayo ninayo sasa hivi kila mmoja lazima aiangalie ishangae. Maana nilivyoanza kwanza kila mtu alisema huyu dogo amekurupuka, amewahi kuanza maisha hapa bado kabisa. Msingi alikuwa nao mdogo. Ila kadiri nilivyokuwa na msingi wangu mdogo, ila nilijaribu kupenya penya hivyo hivyo huku najibana bana kimatumizi, hatimaye nikatusua. Na hii na ofisi ya kwanza nikitoka hapa na kupeleka ofisi ya pili na uiangalie. Ni kali zaidi ya hii.
Na watu wengi wanaamini kwamba kila kitu ambacho unakiamini unaweza kukifanya kwa kina, lakini ukiwa sio msubutu huwezi kukifanya kwa kina. Kwako wewe, watu ambao unafanya nao kazi ni wapi na wa aina gani sana sana?
Ambao watu ambao napenda kufanya nao kazi niseme ni watu wapo aina tofauti tofauti. Kuna watu wa Gongo la Mboto, Mbezi nini, au ndio wateja zangu ambao nawajua. Kuna Mbezi nini, Majoe huko Chanika, wote wananijua mimi. Na hakuna fundi ambaye anapiga kazi kuzidi hapa mimi mwenyewe hapa Gongo la Mboto, wote nawafunika hapa.
Vijana wengi wakiwa wanataka kufanya kitu, usubutu ndo kitu ambacho huwa kinawasaidia. Kwako wewe ni mtu ambaye unasema labda motivational speaker, yani wewe unaweza ukawa mfano kwa wengine. Kwa vijana ambao wanatamani kuingia kwenye fani kama ambayo unafanya wewe, nini wakizingatia ili mambo yaende sawa?
Wanachokizingatia pale ni umakini wa kazi. Ujue siku zote kazi ukishaipenda inabidi ukae kweli uangalie hapa natakiwa nifanye nini na wewe anayenielekeza inabidi niendeje. Ujue sometimes vijana wanafeli wapi? Kutokuwa makini. Hizi nguo kuna design tofauti tofauti.
Kwa hiyo inabidi uwe makini kwenye kushona na kuangalia, je, hiki ninachokitengeneza ni sawa ambacho nimeagizwa na mteja? Maana utakwenda tofauti na mteja tu tayari ni ugomvi. Hamtaelewana. Umeona? Kingine ni kuwa makini tu na muda wako. Ujue hii kazi inatakiwa kweli unakaa muda umetingwa, uelewe unafanyaje. Kwa hiyo inabidi utulie ofisini, uangalie wajibu wako, ukielewa tu ukizingatia hayo unaweza ukatusua.
Na katika biashara hii ya suti kuna watu wanafanya tofauti, wengine wanafanya kwa kukodisha, afu wengine wanauza kabisa. Changamoto gani ambayo unaipata aidha kwako wewe au biashara yako unaifanyaje, kwa kukodisha au kwa kuuza kabisa?
Mimi biashara yangu inaenda kwa oda.
Koda au kodisha wala nini?
Sikodishi wala nini. Yaani mtu akipita yeye mwenyewe anaangalia hapa anaulizia hivi hizi zinakodishwa au ni za watu au zinauzwa. Namwambia hizi ni za watu. Ili ukipenda na kupima na kuambia oda yako inakamilika kwa siku 3, unakuja unafuata mzigo wako. Na nakuwa makini kwa hilo. Siwe muongo wala nini. Kwa hiyo ikifika ile siku tu nahakikisha nguo yako iko tayari.
Na mpaka sasa hivi una vijana wangapi ambao wewe umewaajiri?
Vijana hapa ni kama zaidi ya 10.
10.
Maana nikisema nianze kwa hesabu hapa, yani wapo zaidi ya wa 10 kabisa.
Na changamoto gani? Maanake tunasoma sisi tulipokuwa nasoma enzi hizo, unaambiwa kwamba somo la management kwa management watu wakubwa na wenye akili yao ni vingumu sana. Sasa kwa upande wako ofisi ni mbili, unaenda vipi ku maintain hawa watu ambao unafanya nao kazi?
Uzuri ambacho napenda kushukuru Mungu, hii kazi yangu vijana wangu kusema kweli wanapenda kazi yao na wapo makini zaidi. Japo na ofisi mbili najaribu kuzisimamia ila hawaniumizi kichwa. Wao mwenyewe wanajua muongozo na waongozaji, na nikiwaambia hiki kweli ni watii. Wanatii vizuri. Kwa napokuwa namwambia ukifanya hivi fanya hivi ni wepesi kuelewa. Na labda changamoto ambayo inanipaga sana sana ni kama wateja, unakuta unaitwa upande huu, unaitwa upande huu. Ila ofisi zangu nzuri niliziweka karibu, kwa sioni kama kuna ugumu fulani, kwa hiyo inabidi hiyo changamoto yenyewe nikabiliane nayo.
Na je, vijana ambao umewaajiri kwamba kuna baadhi labda aidha wameolewa na hawajaoa, kwa wanaume na wanawake
Kuhusu hilo wote wapo, kuna walioolewa, kuna ambao waolewa kama vijana, umeona. Kwa wameolewa wengine, wengine bado hawajaolewa.
wameolewa,
Na kuna wengine vijana wanawake, wengine wanawake, umeona. Kikubwa tu kazi iende na wajue wajibu wa kutoka nyumbani na kurudi nyumbani mapema. Si unajua tena kazi zetu hizi unaweza ukakesha. Kwa wale ambao wameoa, kwa wao wanapima muda, hii ni saa 5, saa 4, ngoja tuende nyumbani. Wale wanaokesha saa 7, saa 8 unakuta ofisi ziko on.
bosi wao wewe umeoa?
Bado.
Sasa katika pitapita zako unavyowahudumia watu, hujawahi kuona kwamba chochote kama bosi uwekeze?
Kuhusu hilo nadhani kuwekeza,
Au kwa hatua uliofikia unaona bado kuwa na mtu, manake kama pesa unazo na ofisi unazo, nini kinakwamisha?
nadhani sio mbali. Tuseme inshallah baada ya mwezi mmoja naweza nikaoa.
Kwa hiyo sasa sisi tunakutakia kwamba ili uwe vizuri, hata haba ambao hawajaoa na kuolewa nao waoe, si ndio? Sasa kwa upande wako neno gani ambao unawaambia kwa baadhi ya watu, vijana wenzako, watu ambao wanataka kuwa kama wewe, nini wafanye, nini wazingatie ili mradi mambo yaende sawa?
Kweli kabisa. Kikubwa wawe makini, ujue kazi yetu kidogo hii ina changamoto, hususani kwa swala ya kuwa na mteja na wewe fundi mwenyewe. Kuna changamoto za kuwapima nini, japo yani kusema kweli kwa swala la kazi yetu ya ufundi nadhani wengi wanaitambua kwamba hii kazi
Kupima pima tepu sana sana kwa wakike ndo mna
kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe ujicontrol, uwe na msimamo. Ukisema uchumbie chumbie ovyo, yani hii kazi kwanza ukishaingiza kazi na masuala ya wanawake kwanza hakuna kazi inayoenda kirahisi. Lazima itakuwa ngumu.
wakipata pesa wasimamie wapi?
Wakipata pesa nadhani ni kujitahidi kuziwekeza. Ujue siku zote ukiwa na hela inabidi ujitahidi kuwekeza. Umeona? Ukijaribu kupata hela jaribu kuitunza, ufanye uweke hiki biashara utengeneze hii ili kesho na kesho kutwa uweze kupiga hatua.
Yes, nilikuwa na Elisha Masuti, jamaa ambaye amfanya mimi nije kumtafuta na kuongea naye kwa kina. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike, na pia nataka nijue mambo mawili mengine mengi tu kwamba anapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, nini watu wanamfuataje, huko kote wanamfollow vipi ili mambo tu yaende vizuri. Katika mitandao ya kijamii unakupataje ili hata kama mtu akitaka huduma zako unapatikana vipi?
Kwa Insta unaweza ukanifollow Elisha Masuti utanipata. Ila kwa FB natumia Elisha hiyo hiyo.
Namba za simu pia au ni ziko private kwa sababu naenda kuoa mwezi ujao?
Amna, namba ya simu nakutajia vizuri. 07 45 42 10 63. Hiyo ndo namba ya kibiashara hiyo.
Baada ya kumaliza na Elisha Masuti, sasa tunataka tufanye kazi au tuhojiane na hawa watu baadhi ambao wanafanya nao kazi, kwa sababu jamaa ana ofisi na anaendo zaidi ya watu 10 kama alivyojieleza. Nataka kwa upande wao pia wazungumze ni namna gani wanaishi na Elisha, ni hapa sehemu salama ya wao kuendesha maisha yao. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Baada ya kumalizana na bosi, unafuata waajiri. Bwana, habari yako mkuu?
Fresh niambie.
Yes, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daniel Pengo.
Daniel Pengo, jina maarufu sana.
Ndiyo.
Jina lako lina aski na kazi kwamba ni jina fulani hivi.
Umeona.
Yes, Pengo, kwa upande wako tu kwamba bosi Elisha kwako ni mtu wa namna gani na unafanya naye vipi kazi?
Bosi Elisha ni mtu ambaye tunaishi naye hapa ofisini, tunaishi naye vizuri. Ni mwalimu wetu, ni kiongozi kwa ujumla niseme. Anatulea vizuri hata katika masuala ya mafundishano, ametufundisha vizuri sana mpaka kufika kiwango hiki. Mimi ni fundi mkubwa ambaye amenitoa chini mpaka nimekuwa fundi zaidi. Namshukuru sana katika hiko.
Na je, changamoto gani ambayo unapata ukiwa unafanya kazi na bosi Elisha?
Changamoto nadhani hapana, nadhani ni yupo fresh tu, hajakwama katika masuala ya changamoto. Hamna, naona yupo fresh zaidi.
Yes. Yes, huyu bwana Pengo kazungumza, lakini kwamba anasema labda ukiwa ofisini lazima uzungumze mema. Nitamfuata nizungumze naye kizuri, aniambie labda hata dhaiyo mapungufu na madhaifu pia yaliyopo kwa bosi Elisha. Mkuu, habari yako? Yes, kwa majina yako unakuita nani?
Nzuri sana. Kwa majina naitwa Deus Kibiliti, ni mmojawapo wa mafundi hapa kwa Elisha. Yes, kama hivyo.
Hii ni nini sasa, mnatengeneza mfuko au nini?
Hapana, hii ni shati tu, najaribu kudesign fulani fulani. Si unajua tena siku hizi vijana wanapenda kupendeza.
Yes.
Yes, ndio.
Ukiwa unafanya kazi katika ofisi ya Elisha, nini ambacho unazingatia na bosi wako?
Kikubwa ni umakini wa kazi. Unajua siku zote umakini ndo unamfanya mtu kuwa sehemu fulani. Kikubwa unamsikiza mteja anataka nini. Unajua inakuwa ni vizuri mteja akija akikwambia anataka hiki na hiki na hiki, alafu kafanya kwa viwango vizuri, inakuwa ina mantiki zaidi.
Kwako wewe bosi Elisha unamuonaje katika maisha yako na kuendo zile?
I say siwezi kumzungumzia kwa ubaya. Najua siku zote mheshimu mtu ambaye amefanya kitu katika maisha yako. Anaweza mtu asikupe pesa, lakini akikupa ujuzi na akili amekusaidia vitu vikubwa. Mimi naweza kumzungumzia ni mtu ambaye yuko pisi sana, anajielewa, ni kijana, ni msakatonge ambaye anajielewa kabisa.
Lakini katika maelezo yake anasema anaoa mwezi ujao. Kwa hiyo kwa kuzingatia na maelezo yako, nao utaoa mwezi ujao kama kijana mwenzenu alivyokuwa msubutu.
Yeye amesema kwa niaba yake. Kwa hiyo na mimi nitaoa, I will marry when I want.
Yes. Huyu ni mmoja watu pia na tuzungumzie nao kwa kina. Watu ni wengi kwa sababu pia wengi watu wengi. Dada, habari yako? Yes, kwa majina yako unaitwa nani?
Faraida Rashid.
Kwenye ofisi ya Elisha unasimama katika sekta ipi? Yaani katika kipengele kipi hapo?
Nguo za kike.
Nguo za kike. Kwako wewe toka uje kwenye ofisi ya Elisha, nini ambacho unazingatia au nini ambacho kimekuinua wewe kama wewe?
Cha kwanza namshukuru Mungu, nilikuwa kwanza sitegemei kuwa fundi cherehani. Cha pili namshukuru Elisha kwa sababu japokuwa mimi nimempita umri, lakini vitu alivyonipa vinanisaidia katika maisha yangu. Kwa sababu sisi wanawake kama wanawake, kwanza cha kwanza tunadharau kazi. Tunataka tupate ile kazi kubwa ya kuonekana mbele za watu kwamba huyu anafanya kazi fulani, lakini akisema msichana kama mimi niingie kwenye ufundi cherehani, hiyo kidogo inakuwa inamkwaza. Kwa kweli namshukuru Mungu hapa mpaka nilipofikia kwa sasa.
Watu wanaamini kwamba ukiwa wanafanya kazi na bosi kijana ni changamoto. Kwako wewe Elisha ni kijana ila wewe ni mkubwa kwake. Nini ambacho Elisha kipo kwake ni cha ustaarabu ambacho umejifunza kutoka kwake?
Cha kwanza Elisha ni mstaarabu sana. Cha pili anajali watu. Kingine kwa sababu mimi nimeolewa, pia anajua kwamba sister yangu bwana yupo hivi, tunataniana hivi, umeona, matani haifiki kivile, umeona. Yaani ni mtu mzuri sana. Yaani haangalii mdogo wala mkubwa, yaani anaenda wote anaweka kama tupo sawa. Kingine naweza nikamheshimu japokuwa hata kama mimi mkubwa, lakini namuona kwamba ana ujuzi fulani, ngoja nijiweke chini ili anipe ujuzi zaidi.
Yes, hii ndo ofisi ya Elisha bwana. Ni mambo ni mengi, lakini hapa pia wanaheshimika na wake za watu. Elisha pia anawaheshimu kwa kina sana. Dada, habari yako? Sasa kwa majina yako anakuita nani?
Teresia Pepo.
Jina gumu, rudia kidogo hapa maana Kiingereza pia nacho sababu.
Teresia Pepo.
Teresia Petro, kwa upande wako Elisha Masuti ni ofisi ambayo tuseme imetegorize katika sehemu nyingi na mabranch mengi. Kwako wewe hii ofisi inakunufaisha vipi au kipi umejifunza kutokana na hii ofisi?
Mimi binafsi nimejifunza vitu vingi sana kupitia kwake. Anatusaidia kuona najifunza mambo mengi.
Ni tofauti gani ambayo unaiona kufanya kazi na Elisha na sehemu nyingine, labda kama ulikuwa unafanya kazi labda hiza nyingine ama ulikuwa ufanye?
Hapana, sijaona utofauti. Lakini nimependa hapa kwa sababu hamna sehemu nyingine nilipofanya kazi. Kwa hiyo toka nimekuja hapa nimeona mambo mengi, kwa najifunza vitu vingi kupitia kwake.
Na vijana ambao ulika kama wewe ambao wanaona kuna mabosi vijana lakini hawathubutu kuja kufanya nao kazi, unawaambia nini?
Sina nachowaambia, naambia tu tuendelee kujifunza kama hivyo.
Wamezungumza hivyo. Kwa vile naitwa Sigifridi Kiawike. Kama nilivyokuambia nimekuja kwa Elisha Masuti, jamaa pekee ambaye anashona suti na anapokea oda nyingi, na wewe pia kataja namba zake za simu, mitandao ya kijamii pia unaweza kumtafuta huko ili mambo tu yawe vizuri. Na sisi tunasema kwamba tunaga dogo sehemu yoyote, na jamaa ambaye yote anayefanya vitu vizuri au dada yote anayefanya vitu vizuri, mtu yoyote anayefanya vitu vizuri, sisi tunamtembelea na kujua alianzaje, nini kilimshawishi kuingia kwenye kazi kama hiyo. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, kiongozi pekee ambaye huwa anatumwa kufikisha taarifa ambazo watu wanazo ili watu wajifunze kupitia wao. Mpaka wakati mwingine pia kupitia hapa pa Mandai TV.